WekezaTanzania inaletwa kwako na Azania.bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu kwenye WekezaTanzania. WekezaTanzania hii leo tupo ndani ya viunga vya jiji la Cairo nchini Misri. Hapa tumekuja kuangazia kwa uzuri utekelezaji wa diplomasia ya uchumi, kwa maana ya kwamba ni kwa kiasi gani tumefanikiwa kupata wawekezaji kutoka nchini Misri, lakini kwa Watanzania kuweza kufahamu masoko mbalimbali ya bidhaa ambazo yanapatikana hapa nchini Misri. Mimi ni Vumilia Mwasha kuletea WekezaTanzania hii leo, ambapo moja kwa moja tunaenda kuzungumza na balozi wa Tanzania nchini Misri, Meja Jenerali Mstaafu Anselm Shigongo Bahati. Hapa tutaelewa kwa uzuri vipi swala zima la wawekezaji, je, kuna fursa gani za masoko na maswala kama hayo. Lakini pia hivi karibuni tumeshuhudia ujumbe mkubwa wa wawekezaji kutoka nchini Misri wakiwa wamewasili nchini Tanzania. Mpaka sasa hivi ni wawekezaji wangapi ambao wameonyesha nia na mambo gani ambayo yameanza kuiva kwenye swala zima la uwekezaji, mbali ya kwamba hivi sasa tunavyozungumza ujenzi wa kongani kubwa ya viwanda imeshaanza kujengwa Kigamboni mkoani Dar es Salaam, ambapo wawekezaji wake ni kutoka nchini Misri.
We promised her we will increase our investments in Tanzania and we will make Tanzania our second home for Egyptian investors. Yeah.
Karibu sana mtazamaji wa TBC1. Balozi, habari za Misri?
Nzuri.
Naona sasa hivi mnapambana na baridi.
Tunashukuru Mungu lakini salama.
Tupe uzoefu wako wa miaka miwili umekuwa ukiiwakilisha Tanzania nchini Misri.
Mimi naitwa Meja Jenerali Mstaafu Anselm Shigongo Bahati. Nimeteuliwa kuja hapa Misri tangu Disemba 2019 na sasa nimeshatimiza mkataba wangu wa miaka miwili na jipanga sasa kurejea nyumbani. Katika miaka hii miwili kwanza tumeweza kufanikiwa kukuza ushirikiano kati ya nchi hizi mbili kwa maana kidiplomasia pia kiuchumi. Na ukizungumza diplomasia ya uchumi tumefanya kazi nyingi na wengi sasa wanajua Tanzania na wengi wanakwenda Tanzania kwa ajili ya kuwekeza na kufanya biashara. Katika kipindi cha miaka miwili tukihesabu kwa haraka haraka ni zaidi ya makampuni na taasisi 123 tumekutana nayo na mengi yamekwenda Tanzania kufanya biashara na kuwekeza.
Sawa sawa. Nyie ndo mabalozi wetu ambao tunatarajia sana kutuletea wawekezaji nchini kwetu, lakini wakati huo huo na sisi kufaidika kwa wawekezaji wa Kitanzania hasa kwenye swala zima la soko kwa upande wa nchi ambayo unawakilisha, zungumzia nchini Misri. Hili limeenda vipi kwa sasa balozi?
Kuna wafanyabiashara wengi wameonyesha nia ya kununua mazao kutoka Tanzania na bidhaa zingine, lakini bado fursa hatujaweza kuitumia vizuri. Kwa hiyo nihamasishe tu Watanzania ambao wanataka kufanya biashara na Misri, hasa kwenye mazao kama korosho, kahawa, ufuta, mahindi ya njano, viungo, minofu ya samaki, na sasa hivi wapo wanaohitaji kununua nyama. Soko lipo kubwa, na ni kutokana kwamba mwanzo walikuwa wananunua kutoka nchi za Ulaya. Kwa mfano Brazil walikuwa wananunua nyama, Argentina walikuwa wananunua mahindi, lakini nchi zilizokuwa katika jumuiya ya Urusi kama Ukraine walikuwa wananunua mahindi ya njano. Na sasa hivi baada ya ugonjwa wa corona, sasa hivi wameangalia Tanzania, na kutokana na uwekezaji au ushiriki katika ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere limefungua milango mingi, na sasa Wamisri wengi wanaijua Tanzania na wanataka kufanya biashara na Tanzania.
Tusalie hapo hapo kwenye biashara kabla hatujaenda kwenye swala zima la uwekezaji kwa undani zaidi. Tumeona kuna fursa kubwa sana kuja kuuza mazao. Vipi kwa upande wa kuuza bidhaa ambao tunaona ndio sera kubwa ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita kwamba tuuze bidhaa na wala sio mazao?
Ni kweli awamu ya sita wanasema tuongeze thamani kwenye mazao yetu ili tuuze, wafanyabiashara wapate faida. Shida iliyopo kubwa ambayo naona ni kufikia vile viwango ambavyo vinatakiwa kwa bidhaa ambazo zinatakiwa kuletwa huku. Hilo naona ndio bado changamoto. Lakini tunachotakiwa ni kuweka nia kuweza kuwa na hiyo miundombinu ya kuweza kuchakata hayo mazao, kuyapa thamani na kuweza kuuza. Soko lipo kubwa. Misri ina watu zaidi ya milioni 100. Kwa hiyo soko lipo kubwa sana.
Soko lipo kubwa. Kwa mfano soko la bidhaa ni bidhaa gani? Acha yale mazao, korosho, mahindi na kadhalika.
Kwa mfano hapa wananunua katani. Kwa hiyo inapokuja inakuwa imeshawekwa kwenye nyuzi tayari. Kwa hiyo ni eneo moja. Lakini pia wangependa kwa mfano korosho ije ambao imebanguliwa tayari. Kwa hiyo hayo ni maeneo machache. Lakini pia kwa mfano nyama wanataka ambao imepimwa vizuri na imechinjwa katika machinjio ya kisasa na iko kwenye viwango vya kimataifa. Soko nalo ni kubwa sana.
Na pale Tanzania sasa hivi tuna kiwanda kikubwa cha machinjio ya kisasa cha Nguru Hills ambacho kinatarajiwa kuanza hivi karibuni. Lakini hata hivyo Wamisri wenyewe walikuwa na nia ya kuwekeza kwenye kiwanda cha nyama. Hii imefikia wapi Mheshimiwa Balozi?
Ni kweli kuna kampuni ya Nekai ya hapa ilitaka kuwekeza katika machinjio ya nyama, lakini bado hawajafikia mwisho mpaka sasa.
Vipi, tuna mategemeo?
Matarajio yapo, lakini na sisi tuwe tayari kuwapokea wawekezaji.
Sawa sawa. Sasa twende kwenye swala zima la uwekezaji. Tunaona Rais Samia Suluhu Hassan amefanya ziara nchini Misri mwezi Novemba 2021 na baadaye tukaona wawekezaji wanamiminika nchini kwetu kutoka nchini Misri. Hebu tupe tathmini ya matokeo ya ile ziara ya rais katika swala zima la uwekezaji.
Ni kweli kama ulivyosema, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, alifanya ziara hapa nchini Misri kuanzia tarehe 10 mpaka 12 Novemba 2021. Pamoja na mambo mengine aliyofanya hapa, alifanya mkutano na wawekezaji ambapo alisikiliza kero zao na maombi yao ambao aliwasilisha kwake na akaahidi atayafanyia kazi. Na imani kikao kile na ahadi alizotoa Mheshimiwa Rais zimewafanya sasa wafanyabiashara wengi na wawekezaji kuona Tanzania ni mahali salama pa kuwekeza.
Mpaka sasa hivi tuna wawekezaji wangapi kutoka nchini Misri ambao baada ya ile ziara wameonyesha nia ya kuja kuwekeza nchini?
Kwa baada hiyo za ziara, kwanza tuna makundi mawili. Kuna watu ambao wamekwenda moja kwa moja, lakini ambao wamepita hapa ubalozini sasa hivi wanafika makampuni kama 15 ambao tayari tumeshatua miadi nyumbani ya kwenda kufanya mikutano kwa ajili ya uwekezaji na tunasubiri majibu.
Sawa sawa. Na mtazamaji wa TBC1, hii ni WekezaTanzania tukiwa jijini Cairo nchini Misri. Tupo na balozi wa Tanzania nchini Misri, Meja Jenerali mstaafu Anselm Shigongo Bahati, ambaye anatueleza utekelezaji wa diplomasia yetu ya uchumi hasa kwa kuhakikisha kwamba wawekezaji wanavutwa nchini, lakini pia na sisi tunafaidika kwa maana ya kupata masoko pamoja na uwekezaji vile vile kwa maana ya Watanzania. Makampuni 15 yameonyesha nia baada ya ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan.
Kwenye sekta gani hasa?
Ya makampuni yalionyesha nia ni katika kilimo na ufugaji, uvuvi na ufugaji wa samaki, lakini viwanda kwa ajili ya vifaa vya majumbani na elektroniki, biashara ya nyama kama nilivyosema, lakini kuna makampuni yanahusika na ujenzi wa makazi kwa maana real estate na miundombinu ya barabara kwa mfano madaraja, lakini pia kuna watu wamekuja ambao wanataka kununua minofu ya samaki, lakini kuna kampuni pia ambayo inahitaji kununua bidhaa za mazao ya baharini. Wengine wamekuja kwa ajili ya kutaka kulima hasa mahindi ya njano ambao baadaye watajenga viwanda vya kutengeneza vyakula vya mifugo. Lakini kuna viwanda kwa ajili ya uzalishaji wa dawa kwa ajili ya binadamu. Lakini kuna pia makampuni ambayo yamekuja kwa ajili ya kwenda kuanzisha vyuo kwa ajili ya kutoa elimu. Ndio. Lakini pia vifaa vya umeme, kuna makampuni tayari yameshakuja yanataka yajenge nao vifaa, kuzalisha vifaa kwa ajili ya matumizi ya umeme.
Sawa.
Kwa hiyo tunategemea kwamba kwa spidi hii ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza, tutegemee mabadiliko.
Na mtazamaji wa TBC1, hii ni Wekeza Tanzania moja kwa moja kutoka nchini Misri, tukiwa tunawezeshwa vilivyo kabisa na Azania Bank. Na baada ya kupata maneno kutoka kwa mdhamini wetu Azania Benki, tunaendelea na hii ni Wekeza Tanzania. Mheshimiwa Balozi, bado niko kwenye zile kampuni 15 zilizokuja moja kwa moja kwako kwa ajili ya kwenda kuwekeza pale nchini. Mambo yanaweza akaanza kuiva pengine kwa muda gani tukaanza kupata wawekezaji hao, kwa maana ya ile nia kabisa na kuanza kuwekeza?
Kwa bahati mbaya nyingi katika hizo bado tunasubiri miadi. Kwa hiyo miadi ikitekelezwa na wakienda wakirudi, natumaini kutakuwa na fursa ya kuanza kitu.
Sawa.
Lakini sasa hivi tumeshapeleka miadi, lakini bado tunasubiri.
Miadi imepelekwa wapi?
Kwa utaratibu sisi tunapopata mwekezaji tunafanya andiko, tunapeleka Wizara ya Mambo ya Nje, nao wanawasiliana na sekta zinazohusika. Basi wanatutumia, wanatakiwa tutumie ratiba ya ziara na tarehe ya ziara. Kwa hiyo tunategemea kwamba taarifa hizo zitakuja na hao watu watakwenda na uwekezaji au biashara itafanyika.
Miongoni mwa masuala ambayo sasa hivi nchini yanahamasishwa ni uwekezaji kwa njia ya ubia, kwamba hawa wawekezaji ambao wanaenda nchini kwetu wawe na ubia na wazawa. Hili Mheshimiwa Balozi, ni kwa kivipi unalihamasisha au limeshaanza kuonyesha mafanikio kwa kiasi gani?
Kwa kweli na sisi ndio hapa kwanza wanapokuja hapa wanapenda sana kupata mtu ambaye wanaweza kufanya naye biashara nyumbani. Kwa hiyo mimi nihamasishe tu sekta binafsi waione hii ni fursa, na tunapowatuma wawekezaji huwa tunaomba miadi pia wakutane na sekta binafsi. Kwa hiyo ni fursa.
Hawa wanaotoka huku wako tayari na wengine wako tayari hata kufanya kushirikiana na taasisi za serikali kufanya uwekezaji.
Ningependa sana Mheshimiwa Balozi uzungumze na watu wa sekta binafsi waweze kufahamu vitu ambavyo pengine kuna mahali hawafanyi sahihi katika ushirikiano au katika kuleta bidhaa Misri, au na wao kushirikiana uwekezaji na wawekezaji kutoka Misri, kwa uzoefu wako.
Ya, kwa uzoefu wangu mimi ambayo ningewaza ni kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara kuwe na takwimu ambazo zitaonyesha mazao tulionayo au biashara tulizonazo, kiwango chake, ili sasa zikiletwa ubalozini watu wanaokuja kutaka kufanya biashara, unawaambia kwamba sisi tuna bidhaa hizi na kiwango unaweza kupata kwa mwaka ni hiki. Kwa sababu lipo tatizo pia kufanya biashara endelevu, kwamba unasema na korosho ukileta tani 10 umemaliza. Kwa hiyo unatakiwa ulete mpango kwamba wewe unaweza kuuza kwa kiasi gani. Na wanunuzi hapa wapo. Kwa hiyo ni sisi tu kujipanga.
Hebu tuambieni kwa kiasi gani mnawaunganisha kwenye masoko hayo na kufahamu taarifa zote hizo kwamba pengine mzigo anatakiwa alete kwa kiasi gani na uendelevu kwa kiasi gani.
Nikupe mfano tu mdogo. Kampuni ya Greater Company for Import and Export ilikuwa inataka viungo ni tani 27 kila mwezi.
Viungo vya aina gani?
Kuna pilipili manga walitaka tani 5 kwa mfano. Kuna pilipili nyeupe tani 5 pia walitaka. Lakini walitaka cardamom, sijui kwa Kiswahili inaitwaje? Ni mdalasini tani 5. Lakini walitaka carnation tani 5 na walitaka peeled nutmeg tani 7. Jumla 27. Ambao ni kila mwezi. Lakini sasa uwezo wa bidhaa hizi kuuza hatuna. Kwa hiyo sisi tulishauri pia. Zipo taasisi kama JKT, JKU, magereza, wapewe fursa hizi wazione, kwa sababu soko lipo. Tani 27 kila mwezi ni hela ya kutosha.
Nyie mnajua masoko zaidi na nyie ndio kiungo kwa wafanyabiashara kufahamu masoko yaliyoko huku. Tatizo linakuwa ni nini hapo balozi?
Sisi tunachofanya hapa tukishapata mahitajio haya, na sio hili tu, hiyo nimekupa mfano. Kwa mfano umepata hitajio la viungo, sisi tunaandika Wizara ya Mambo ya Nje. Tukishaandika tunatarajia kwamba kule sasa itasambazwa kwenye sekta binafsi na taasisi zingine kwamba hili kuna hitajio. Na ni matumaini yetu kwamba watakuwa na kanzidata pale kwamba mazao haya yanapatikana na kwa kiwango gani, ili mtu anapopatikana tukimpeleka basi aweze kununua.
Sawa sawa. Na ni kwa kivipi pengine kunakuwa na ushirikiano wa moja kwa moja kati ya sekta binafsi ya kwetu nchini na wafanyabiashara wa Misri?
Ushirikiano huo hapa kuna makampuni au jumuiya za wafanyakazi, za wafanyabiashara au jumuiya za viwanda. Sasa hao kwanza tusi tumewaunganisha na TIC, ambayo TIC inaratibu sasa kuwaunganisha na sekta binafsi.
Sawa sawa. Hapo hapo tumeenda kwenye swala zima la TIC, kituo cha uwekezaji nchini. Wale ndo ambao wanawapokea wawekezaji. Ni kwa kivipi Mheshimiwa Balozi mnawasiliana moja kwa moja na kituo cha uwekezaji katika kuwakabidhi wawekezaji ambao mnakuwa mnawapata hapo balozini?
Ya, kwa kweli tunajitahidi na tuna mawasiliano mazuri na hata watu kwa mfano tunapopata wawekezaji wanapokwenda Tunawasiliana nao na hata kama tumeandika taarifa tunawapa nakala. Ili pamoja na Zanzibar pia watu tunawatumia wote, ZIPA, lakini pia mkurugenzi wa mambo ya nje Zanzibar tunamhusisha kwa mambo haya. Kwa bidhaa ambazo tunaona zinaweza kutoka Zanzibar tunamhusisha.
Mheshimiwa Balozi, wewe hauwakilishi Misri peke yake, unawakilisha pia nchi nyingine, Lebanon, Iraq, Palestina, Libya. Huko nako fursa ziko vipi?
Wapo wafanyabiashara wanatoka nchi hizo. Kwa mfano Lebanon, kuna mfanyabiashara alikuja hapa na tukampeleka nyumbani. Yeye ananunua matunda, biashara yake ni matunda. Na yeye kwa mwaka wanaagiza kama haya makontena karibu kati ya 100 na 200. Na yeye matunda anayotaka kwa mfano ni mananasi na hizi avocado ambazo nyumbani zinapatikana.
Umekaa Misri kuwakilisha Tanzania kwa miaka miwili. Hebu tuambie, unadhani katika kutekeleza swala zima la diplomasia ya uchumi, kuhakikisha kwamba tunapata wawekezaji, kuhakikisha kwamba tunapata masoko kwenye maeneo ambayo yana masoko kama nchini Misri, kipi ambacho unatakiwa kurekebisha?
Ubalozi kama ubalozi umefanya kazi kubwa kwa kupeleka wawekezaji nyumbani, na wengi bado wanataka kwenda. Miradi ni mingi sana. Ushauri wangu tu ni kwamba tujiandae, tuwe tayari kuwapokea hawa watu na kuona kwamba nini wanahitaji, kwa sababu watu hawa wanapohitaji, wanachotaka wanakuja, mnazungumza biashara afu wanawekeza, hawataki kuchukua mlolongo mrefu sana.
Kwa kumalizia, hebu tupe maendeleo ya ile commission ambayo ilifufuliwa. Rais wa Misri alivyokuja nchini Tanzania, Abdul Fattah al-Sisi, ile commission ilifufuliwa kwamba mnakutana kwa maridhiano mara kwa mara. Inaendeleaje hivi sasa balozi?
Ni kweli kwamba katika kikao kilichofanyika mwisho nafikiri kwa 2018, kulikuwa na mambo ambayo sisi Tanzania ilitakiwa yatolewe, yafanywe kazi. Na katika ziara ya Mheshimiwa Rais ilikubalika kwamba yale yote yaliyokuwa pending yatafanyiwa kazi ili mwaka huu waweze kukutana. Nichukue tu fursa hiyo kushukuru mimi binafsi, lakini kwa niaba ya ubalozi kwa kuja kututembelea. Hii ni fursa njema kwamba wala Watanzania watajua tunafanya nini.
Nashukuru sana Mheshimiwa Balozi. Asante sana.
Nakushukuru sana pia.
Asante. Na mtazamaji wa TBC1, mtazamaji wa Wekeza Tanzania, asante sana kwa kuwa pamoja nasi tangu mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha Wekeza Tanzania, moja kwa moja kutoka jijini Cairo, nchini Misri, ambapo nilikuwa na balozi wa Tanzania nchini Misri, Meja Jenerali Mstaafu Anselm Shigongo Bahati, ambaye tulikuwa tunadadavua utekelezaji wa diplomasia yetu ya uchumi, vipi uwekezaji kati ya Misri na Tanzania. Nishukuru sana Azania Benki kwa kuipa nguvu Wekeza Tanzania, na tunaendelea kupasua mawimbi. Endelea kutazama TBC1.
WekezaTanzania imeletwa kwako na Azania Bank.